Jopo la wachambuzi mahiri wa kimichezo Tanzania, namzungumzia George Ambangile, namzungumzia Ahmed Ally, lakini pia namzungumzia Kawambwa. Hivi leo wametoa tathmini yao, lakini kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ya kwamba mshambuliaji hatari wa klabu ya Kaizer Chiefs ambaye pia alikipiga katika vilabu kadhaa pale nchini Afrika Kusini, Langa Chivaviro tayari hivi sasa tunavyozungumza amemalizana na Young Africans, miamba ya ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na huyu ni Engineer Hersi Said akiwa amekamata mkataba ambao tayari ni kama taarifa ambazo zimevuja, ikiwa ni taarifa njema kwa upande wa Young Africans ya kwamba Engineer Hersi Said amewafuata nyota wa nchini Afrika Kusini ikiwemo Langa Chivaviro, mshambuliaji hatari pengine kwa hivi sasa tunavyozungumza, na ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamefanya vema msimu uliopita akiwa katika klabu moja pale nchini Afrika Kusini ambapo alisaidia timu yake kufika mpaka hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na huyu ni Ali Shabani Kamwe, ni mmoja ya watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa rasmi za klabu ya Yanga, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti taarifa fupi juu ya baadhi ya sajili ambazo tayari amekwisha zikamilisha kuelekea msimu ujao, na Yanga amefanya hivyo na amefanya usajili wa mapema kabisa ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa katika mstari sahihi kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Lakini ikumbukwe kwamba Langa Chivaviro bado ana mkataba mkubwa tu na klabu yake ya Kaizer Chiefs, na pengine kama ulikuwa ufahamu, ni kabla ya kwenda Kaizer Chiefs, Langa Chivaviro alikuwa mchezaji wa timu gani? Ilikuwa ni Marumo Gallants, ambapo alikuwa anakipiga huko na mchezaji mwenzake Skudu Makudubela, na hivi sasa tunavyozungumza Langa Chivaviro yeye anapatikana katika klabu ya Kaizer Chiefs, lakini Skudu Makudubela yeye yupo katika klabu ya Young Africans Sports Club. Na pengine kwa hivi sasa tunavyozungumza wachezaji hao wawili watashare pichi moja msimu ujao. Lakini mastaa wengine ambao wanahusishwa kutoa Jangwani ni pamoja na Luis Jose Miquissone, mmoja kati ya wachezaji hatari sana, lakini pia wachezaji wengine ambao wanahusishwa kutoa katika viunga hivi vya Jangwani ni pamoja na mshambuliaji hatari wa Isaac Mimosa. Na hivi sasa tunavyozungumza si vibaya sana, na pengine imekuwa ni tishio sana kwa mashabiki wengi wa mpira, hususan mashabiki wale ambao wameona kama Yanga anapiga hatua kubwa hivi katika mpira wa Tanzania. Na huyu ni George Ambangile hapa yupo naye anazungumzia mawili matatu kuhusiana na aina ya usajili ambao Yanga wameanza nao na utaratibu ambao wameufanya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans Sports Club. Ni taarifa njema kwa mashabiki hao, kwani itakwenda kutia morali na ni kitu kikubwa haswa katika maendeleo ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Langa Chivaviro huyo mwamba kabisa, ni mchezaji ambaye takwimu zake si haba kwa msimu uliopita, lakini msimu huu akiwa na Kaizer Chiefs amekuwa na takwimu mbovu, pengine kutokana na ufinyu wa nafasi katika klabu hiyo, lakini kubwa zaidi ni aina ya uchezaji wake. Amekuwa ni mchezaji ambaye si